Mke wangu Mary, mimi nina jambo na nimekaa nimewaza nikaona nikushauri kwa sababu ni jambo ambalo la kushauriana kama mke na mume. Na jambo lenyewe kuhusu mama. Mama anaumwa. Tena anaumwa sana. Lakini pia sikuona vizuri kufanya maamuzi bila kukushirikisha kama mwanamke au kama mke wangu. Na isitoshe kwamba mama kesho anaweza akaja ili kwa ajili ya kwenda kupata matibabu hospitali. Kwa hiyo tutapokea ugeni.
Mume wangu.
Naam.
Mbona imekuwa ghafla hivyo?
Imekuwa ghafla?
Naona imekuwa ghafla. Namaanisha umenishtukiza sana.
Yaani mke wangu mimi nakuambia swala la maana. Nakuambia mama anaumwa, alafu unaniambia inakuwa ghafla. Una akili sawa sawa kweli? Yaani mimi nakuambia mama anaumwa unaniambia ghafla. Kweli? Mbona kunichanganya? Uko sahihi kweli? Uko sawa hapo?
Mume wangu, huoni kama ni mapema sana mama kuja hapa nyumbani? Auoni akija mama hapa atatubana? Mimi nahitaji kuwa na wewe kwa muda, mume wangu.
Unasemaje wewe? Yaani mamangu anakuja hapa anaumwa, alafu unaniambia tena anakuja kutubana? Wewe uko vizuri kweli wewe? Uko sawa? Unachokiongea unakielewa, unajielewa unachokiongea wewe? Au unaona tu unaongea kama umevuta, yani umevuta bangi, mtu aelewe anachokiongea eh? Wewe mbona unanichanganya? Mimi nakuletea habari ya msingi unanieleza habari zako.
Kwani mume wangu, huyo mama hawezi kwenda kule kwa mdogo wako?
Mke wangu.
Ni lazima aje hapa? Kwani kwa mdogo wako kule kuna nini? Siende kwa shemeji.
Ah, unanizoea eh? Wewe utakuwa umelogwa wewe. Kabisa, wewe utakuwa umelogwa. Yaani wewe huwezi kunijibu hivyo mimi.
Kelele.
Hizi bangi hizi. Sio kweli. Mwanamke sahihi hawezi kuwa hivi. Uko sahihi huyu?
Halo mwanangu.
Mama.
Habari za huko?
Huku salama tu mama, sio wewe.
Si jambo, hivyo hivyo kwa hali zangu mwanangu.
Naona bado hali si nzuri.
Yaani bado kabisa mwanangu. Nashangaa naona kimya.
Ah mama, unajua kutokana na hali sio mzuri huku mjini ndio maana unaniona niko kimya.
Ndiyo hali sio mzuri, lakini jueni na mimi kunateseka. Kwanza sina mtu kwa mtoto wangu. Sijui ninafanyaje. Mnategemea nitakaa hivi mpaka lini? Basi nije hata huko mjini nipate tiba.
Mama, ndo nafanya michakato michakato tena, si unajua mambo ya mjini. Unajua pale tena nyumba yenyewe imebana, Natakiwa tufanye mpango wa chumba basi tujue tunafanyaje.
Hata wewe uzuri nayo nyumba yote kubwa hiyo, na maana nikose pa kukaa mimi nikapata tiba mwanangu.
Tatizo lako mama bwana, wewe unapenda kulazimisha mambo bwana. Unajua, ngoja nitakupigia.
Sawa mwanangu. Mimi nasema Mungu afanye wepesi ili mpate kuja kunichukua watoto wangu.
Haya, tutaongea mama, usiwe na haraka, wewe subiria huko.
Ah. Ah.
Afadhali nimekukuta rafiki yangu. Ya vipi?
Safi tu.
Sema Kuna mambo hapa sielewi kijijini kabisa. Hali ya ndugu yetu ajua maisha yake kule mjini mazuri kabisa, ila mama yake rafiki yangu anaumwa, hana hata msaada wote. Aisee, yule mama anadhalilika sana hapa kijijini.
We acha tu kinapiki. Mimi nijua hujayapata hapa. Kila mtu hapa anaona, kila hapa mtaani anaona kwamba yule mama anaumwa. Yaani wanaye hawana msaada wowote kwa yule mama. Ama kweli kuzaa sio kupata.
Yaani hali hapa inasikitisha sana. Sema nini? Mimi naelekea hivi, wewe endelea na usafi, nitakuja kusalimia hata siku. Kama kuna mengine hapa kijijini ambayo yanaendelea, mimi nitakwambia.
Usijali, mimi na wewe tena udugu. Haya bana, karibu.
Haya bana, kwaheri.
Haya.
Haya, endelea na usafi bana.
Ah, usijali.
Haya. Majirani, msaada jamani mama. Vipi mama? Mama, majirani. Majirani. Mama, wewe kamletea dawa zake.
Hatuwezi kumpa dawa sasa hivi, tumnyanyue kwanza tumpeleke kwenye mkeka kule.
Mama, amka, jikaze mama, amka.
Vipi kwani?
Sitaki uingie ndani. Sitaki uingie ndani.
Yaani nyumba ya kwangu, alafu unaniambia nisiingie ndani. Yaani wewe vipi? Yaani unanichukuliaje? Unaniweza eh?
Sawa, nyumba ni yako na kila kitu ni cha kwako, ila sitaki mamako aje hapa. La sivyo uchague ubaki na mamako ama ubaki na mimi. Sihitaji maelezo. Full stop.
Hey, mama.
Mwanangu. Kwa hiyo mwanangu.
Asante. Habari yako?
Salama, weza nyumbani.
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Mama, nimepata taarifa yako unaumwa.
Kwani kaka yako hajakupa taarifa?
Mimi nimetoka huko mbio mbio, nimepata taarifa zako kuwa unaumwa. Mama, kumbe unaumwa hivi na hata mjanijia taarifa aina yote.
Tangia juzi mimi nimepiga simu kwa kaka yako huko. Namwambia mimi kwa hali sio. Na juzi ndo nikazidiwa nikawa hivi.
Kwa hiyo kaka yeye anasemaje?
Kaka yako anasema atakuja. Naona kimya tangia juzi huo.
Sasa mama, kwa hali hii sio kuifumbia macho. Acha mimi nifunge funge nguo zako na tufanye safari tuondoke mjini.
Sawa mwanangu.
Sawa mamangu.
Fanya hivyo mwanangu.
Utapona mamangu.
Sawa mwanangu.
Yeah.
Vipi, karibu ndugu wangu, una mpya gani leo?
Ukiniona mimi ujue kuna ubuyu wa kijiji kizima upo. Hey, so, tulia nikupe mchapo ndugu. Kumbe ulikuwepo leo kijijini. Yaani katika pitapita zangu nikapita karibia na kwa kina Uzuri, nikamkuta ule mdogo wake Uzuri, si unamjua yule?
Ehe. Ndio, Magu.
Unampata ule Magu, ehe, huyo huyo. Eti kumbe Magu ndo kaja kumchukua mama yake ndo ampeleke hospitali.
Oh.
Yaani mimi nikajua Uzuri ndo atakuja kumchukua mama yake kumpeleka hospitali, kaja mdogo wake. Yaani Uzuri ana roho mbaya yule kaka yule, sijapata ona, namchukia kweli. Kuzaa sio kupata.
Ah, maskini maskini. Kumbe huyu Uzuri chizi eh? Tena chizi kabisa. Yaani anashindwa kabisa kumstiri mama yake mpaka mdogo wake ndo anakuja kumsaidia. Ah! Ila udugu wangu, cha msingi tuwatunze sana wazazi wetu, maana tusipoangalia radhi za wazazi zitatutafuna kidogo kidogo. Ah! Jamani, Uzuri huyu.
Yeah. Aya, udogo wangu, nimekuja hapa kukuletea ubuyu. Si unajua tena nikikiona tu kinanikaa hapa mpaka nije kukimwaga, si unajua mimi nenda zangu hapo gengeni mara moja.
Unajua nini kipenzi Jafet?
Niambie mami Shamsa.
Yaani ungekuwa na uwezo ungenifunua hapa kuona jinsi nilivyokuwepo na furaha,
Ndio. Yes.
lakini sasa
Ndio.
yule jamaa kule nyumbani si ameondoka,
Ah, okay.
mume wangu kaondoka, kaenda zake kijijini kumwona mamake anaumwa.
Yes.
Nikabaki mwenyewe nikasikia sikia huzuni, baadaye nikakumbuka na kipenzi changu Jafet, kwa nini nisiende?
Yeah. Yeah.
Nikasema sio kweli, ndio maana nimekuja mwenzako
Yeah. Yes.
ili tulifurahie penzi letu kwa uhuru.
Oh, Shamsa, unasema kweli kipenzi?
Yeah.
Basi kama iko hivyo sawa, acha nilifurahie hili penzi leo.
Jafet bwana, mbona una haraka hivyo?
Ah, nakupenda Shamsa. Nafikiri unajua hilo. Yeah.
Kweli?
Serious.
Kaka, hivi ni maisha gani ambayo mnaishi humu ndani? Mnaishi kama mashetani, hamuna utu hata kidogo. Hususani sisi tunakuja hapa tunapokelewa kama watu ambao tumetoka sijui tumetoka ugaibuni. Eh? Sisi wa kuzuia mlangoni, sisi wa kusukumwa kama paka, na shemeji akiwa anamuona kabisa mama anaumwa, na wewe upo, taarifa zote unazo, lakini umetulia tu, umestarehe. Mama yako anateseka, wewe upo. Hivi kweli? Nakuuliza kaka, kweli?
Shemeji koma. Koma. Tena naongea kwa herufi kubwa, shemeji koma. Maisha ya humu ndani wewe hayakuhusu. Ulivyoyakuta ndivyo uyaishi na uyache hivyo hivyo. Na ukiona uyawezi, naomba uende.
Lakini shemeji, mimi nina haki ya kumweleza ukweli ndugu yangu, na hususani namuona kabisa na makosa. Wewe unanikomesha mimi, ndio adabu uliyofunzwa kwenu au ndio mumeo anavyokufunza?
Mimi nanihusu nini? Wewe kama uliona mamako anaumwa, kwa nini usimbebe ukaenda kuishi naye nyumbani kwako? Mpaka unamchukua na kuja naye humu ndani.
Naona shemeji ushaota mambawa.
Msiniletee mimi upumbavu wenu hapa. Na mkae mkijua hapa ampo kijijini. Sio, mmeelewa? Sitaki ujinga, sitaki upumbavu.
Kaka, sisi tumekuja kuwabana, ina maana sisi tunawabana na mama yako pia anakubana. Bora hata ya mimi kuliko mama yako. Hivi haya unayoyafanya hapa mama yako si anakuona na anakusikia? Kaka, wewe umefanywa nini? Umelogwa au?
Yaani sometimes mpaka unanichanganya kichwa changu, yani wewe sijui umekuwa mtu wa aina gani yani. Yaani umekuwa mshenzi mshenzi tu yani wewe. Kijijini kote uko unanuka mavi wewe. Ah. Huu ni upuuzi.
Mary, nimefurahi sana kukutana na wewe tena. Lakini Mary, mbona unipi majibu yangu? Eh? Kila siku tumenaimba nyimbo moja tunamaliza ngonjera kila siku. Nakupenda nakupenda. Mbona uoneshi userious na mimi? Eh? Au nikufanyie kitu gani Mary ili uweze kujua kama kweli mimi nakupenda?
Raji, mimi nakuelewa kama unanipenda. Ila hapo nimesikia kama unataka unifanyie nini ili niamini kama unanipenda.
Ndio.
Vizuri. Mimi nataka uje nyumbani. Nyumbani kwangu. Ukija uje uibe pesa.
Pesa tena Mary. Sasa Mary, hapo kuna mapenzi kweli hapo?
Si unanipenda?
Nakupenda ndio.
Kama unanipenda naamini utafanya. Uje nyumbani uibe pesa, ila nitamsingizia shemeji yangu na mama mkwe wangu. Wewe wala usiwe na hofu. Hakitokutokea chochote kile mpenzi.
Kweli.
Kweli.
Sawa, kwa sababu nakupenda, sawa, mimi nitafanya hivyo. Kwa hiyo hilo swali litakuwa lini?
Kesho.
Hivi mimi Uzuri bin Darwesh kipi kimenipata mpaka nashindwa kumsaidia mama yangu? Ana siku ya tatu hajapata dawa. Ukisikia kupata radhi ndo huku. Au nimerogwa? Mbona nikiwa mwenyewe napata mawazo ya kufikiria, lakini nikiwa na mke wangu sipati wazo lolote kabisa. Hapana, hapa kuna kitu kinaendelea. Hii si bure.
Unajua nini mpenzi wangu Jafet? Yaani leo nina furaha. Nina furaha sio ya kawaida. Unajua umejua kunipatia eh? Yaani wewe unanipatia kinoma noma, lakini yule kibonge wangu sasa ni nyama uzembe, yaani hamna kitu, yaani mle hamna kitu, pointi sifuri. Lakini wewe sasa, hey, umenipagawisha kinoma noma na enjoy.
Oh, kipenzi.
Yeah.
Kumbe mwanamke mshenzi wewe.
Umekuwa malaya fisadi kiwembe kabisa wewe, mshenzi kabisa wewe. Yaani kukuacha tu hapa mimi kutoka tayari unaleta wanaume nyumbani. Ah, haki ya Mungu mimi nakuua wewe mwanamke wewe, mwenda wazimu mkubwa.
Kwanza nilikuwa nakusubiri wewe mbwa hapa ufike. Mama yako na mdogo wako wameiba hela zangu ndani. Nataka hela zangu. La sivyo ndani nitamuua mtu.
Una uhakika na unachokiongea?
Hivi mimi toka lini nikakwambia neno la uongo?
Mama, hiyo hela umeweka wapi? Sina kuuliza wewe. Hiyo hela umeweka wapi? Kumbe amekuja kwa ajili ya kuchukua hela eh? Sina kuuliza bi mkubwa. Mmekuja kwa ajili ya kufuata hela mwe? Ha? Wewe bi mkubwa wewe. Bi mkubwa, sinaongea na wewe, unielewe. Hela umeweka wapi? Naongea na wewe mkubwa, nisikilize basi. Hela umeweka wapi? Nionyesha pesa umeweka wapi?
Kaka. Vipi? Mbona mpiga mama?
Leo nini unachukua? Pesa ziko wapi?
Shemeji. Ongea kitu basi. Vipi mbona sielewi?
We mwizi wewe. We kibaka mzoefu wewe. Nataka hela zangu, la sivyo tawarudisha kijijini.
Kwa umeona itoshi mnakuja kuchukua pesa eh?
Kaka mimi sielewi chochote. Pesa zipi ambayo mnaziongelea nyinyi? Yaani kaka umechanganyikiwa. Una akili timamu kweli kweli wewe? Eh? Yaani sisi tunakuja nyumbani kwako bado umeona itoshi unatuambia tunaiba pesa. Mamako unapomwangalia anaweza kuiba pesa kweli? Wewe mbona ushtuki wewe? Kaka wewe umerogwa. Haki ya Mungu na mtume wewe umerogwa, sio bure. Umeenda kuchukua wanawake kutokea bara, mijana yake imekaa ovyo ovyo. Inakupampa maneno na wewe unakubali. Hivi kweli? Sio hivyo bwana kaka. Sio hivyo. Hii haikubaliki.
Mama. We mama, amka hapo nifagie. Mama. Amka nifagie. We mama, amka nifagie. Mama. We mama. Dada! Mama ameanguka. We mama. Mama. We dada.
Niache huko. Kama kaanguka akitaka siafe. Kuanguka tu kuanguka huko.
Mwenzako kaanguka.
We muache tu kama kufa siafe.
Mama. Amka.
Da! Jamani ndugu zangu, yaliyotokea msibani yanasikitisha. Huwezi amini. Yaani hapa duniani, yaani mbora uwe ufe maskini au ukose kila kitu kuliko kupata radhi ya mama. Ah! Yaani ndugu yetu Uzuri yule anavyopelekeshwa na mke wake. Ah! Yaani huwezi amini, baada ya msiba kuisha tumerudi tu nyumbani hivi, tumefukuzwa kama mbwa, hata kula tujala, hata maji yale hatujapewa. Ah! Ule msiba ule ulikuwa na vihoja kweli yani.
Ah, jamani, kweli Uzuri amezingua, tena amezingua sana.
Ila jamani, twendeni mbele turudi nyuma. Uzuri alikuwa hana ile tabia. Sijui kapatwa na nini.
Wanawake wengine wanakuwaga sio wa kuoa. Mimi nawaambia ni kweli kabisa. Wanawake wengine wanakuwaga na mashetani.
I say, yani ndugu yetu huyo. Unajua hadi mama zake, ndugu zake wote walikuwa wanamuhasi, badilika badilika, lakini wapi? Mdogo wake kila siku anamwambia kaka, huyu sio mwanamke wa kuishi naye, lakini kamng'ang'ania. Ona sasa kampoteza mama na razi juu kaachiwa jamani.
Inaumiza sana, tena mimi inaniuma mno. Sikufikiria kabisa kama Uzuri anaweza kufanya mambo kama haya. Yaani sidhani, sijui kapatwa na nini, maana sidhani kama ni akili yake.
Yule kalogwa anakuambia mimi sio bure.
Haya jamani, ngoja mimi niwahi mara moja hapo.
Haya ndugu zangu bana, karibuni tena.
Haya we Kibwengo vipi? We Kibwengo vipi wewe? Mbona kama una huzuni huzuni, shamkumbuka mamako? Kama umemkumbuka mamako si umfuate kwa alikoenda? Mbona unanitia uchulo saizi? Kama una uchungu sana si umfuate.
Mke wangu, unashindwa kunipa maneno ya kunifariji. Ndiyo mama yangu amekufa, lakini natakiwa una maneno ya kistaarabu. Lakini unaongea hivi, unajisikia unavyoongea au unaongea ongea tu? Kuwa mstaarabu kidogo basi. Unaona mimi niko kwenye wakati mgumu, lakini unakuwa na maneno ya sumu, maneno makubwa mazito. Manake nini? Eh? Ni manake nini? Lazima uwe mstaarabu mama. Bado na machungu ndiyo, lakini pia lingine, nimefukuzwa kazi. Ulizike wewe sasa.
Haya, ushafukuzwa kazi, usubirie kuolewa sasa.
Wewe chizi eh? Wewe ni mwenda wazimu eh? Mimi nisubiri kuolewa mimi. Bangi.
Karibu mama.
Asante.
Nimekuona toka unavyokuja na matatizo yako yote nayajua. Si umegombana na lijali yako
Ni kweli, ni kweli.
na umekuja unataka kumregesha. Si amekufumania wewe?
Ni kweli amenifumania, lakini ameondoka sasa, nahitaji arudi nyumbani.
Basi dawa umepata, ila kwa sharti moja tu. Je, utaweza sharti?
Kama lipo ndani ya uwezo wangu mganga, nitaweza.
Hebu shika hii kwanza usikilize. Shika kwanza, sikiliza, usiogope mama. Sikiliza kwanza, weka sikioni, weka sikioni mama, usikilize.
Ona unakuwa muoga, umesikia nini?
Nasikia makelele tu.
Sasa dawa umepata, ila sharti lipo hilo moja tu, ulale na mimi.
Mganga. Hey, we mganga wa kweli, mganga kiswaswadu. Kwa nini?
Mimi kote hapa anavuma, naitwa mganga Kisimango.
Jamani, mume wangu na wewe kwa nini umeondoka mpaka nakuja kwa waganga jamani?
Kisikia mganga Kisimango ndo mimi, hakuna linaloshindikana hapa.
Sasa mume wangu si atajua.
Hawezi kujua.
He, dada, huyu si ndio yule mwizi alokuja kuiba nyumbani siku ile huyu? Kwa dada, sasa hivi unashirikiana na vibaka kweli? Ndio huyu huyu alokuja kuiba nyumbani ukamsingizia mama na shemeji.
Ole wako nikusikia unazungumzia tena hili. Na nikikusikia kwa mama yako.
Mpenzi, sasa ndo umefanya nini? Eh? Tumekubaliana uje peke yako. Umefanya nini sasa? Umekuja na huyo. Tumekubaliana vipi na umefanya nini? Mimi nautaka, nakumbuka kabisa uliniahidi. Mimi nautaka ujue.
Raj, mimi sikuja hapa kwa ajili ya mapenzi. Na kuhusu kuwa pamoja mimi na wewe haitotokea kamwe. Hatuwezi kuja kuwa wapenzi mimi na wewe.
Mpenzi. Kwa hiyo makubaliano yetu mimi na wewe ni haya.
Shika. Hongera yako kwa kazi nzuri.
Si unajua mdogo wangu maisha ya kijijini yalivyo, hatuna sehemu ya kwenda kutembea. Ndio maana nimeamua nipumzike zangu hapo kwenye kimti.
Haya bwana dada, ushawahi kumuona mtoto wa marehemu Darwesh?
Uzuri?
Sasa hivi ninavyomuona kawa chizi.
Amna mdogo wangu, usiseme hivyo. Unajua yule mkaka alikuwa na roho nzuri. Yaani tangia amepata radhi ya mama yake, na sababu ninavyosikia ni mke wake. Yaani yule mwanamke anaonekana kamshika. Na alafu nasikia chanzo mama yake alivyofariki, nasikia alimpiga.
Dada, yule mkaka si ndo alikuwa anataka kunioa mimi yule. Angenioa sasa hivi mimi si ningekuwa ninaishi na chizi jamani.
Yaani mdogo wangu, jichunge sana katika maisha. Hata ukija kuolewa usimshike sana mwanamume, yaani ukamshikilia sana ukawa unamkataza mambo ya muhimu kama hayo. Si unamuona mwenzako anavyopitia sasa hivi, amesababishiwa kitu kizito kabisa. Yaani namuonea huruma sasa hivi yule kaka yule, japokuwa mara kwanza alikuwa na roho mbaya, nilikuwa namuona mimi nahisi kalogwa yule, yaani yule mwanamke yule kaenda kumloga yule.
We Shamsa, umepatwa na nini? Ha?
Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unisamehe.
Kusamehe nini mama? Umechokuuliza nini?
Nimebakwa.
Umebakwa?
Nimebakwa ndio.
Alikubaka nani?
Huko kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio.
Sasa wewe Shamsa, kwa mganga ulifuata nini? Ha? Kwa mganga ulifuata nini?
Nilienda mume wangu, nilikuwa nataka urudi nyumbani. Nisamehe, lakini kanipa sharti gumu eti
Hebu basi hebu nyamaza kwanza, ongea ili mradi nikusikie vizuri.
kanipaka kwa nguvu.
Wewe unavyoongea unapiga kelele kama hivi, mimi nakuelewaje? Wewe ulienda kwa mganga, mganga akakubaka.
Ndio.
Anaitwa nani huyo mganga? Umfahamu?
Simjui jina lake, nimelisahau. Mimi simjui jina lake.
Sura yake unaijua?
Sura yake naijua, ndio.
Na hapo ulipokwenda unapakumbuka?
Napakumbuka, nimepita njia ile ya pale viko nani makaburini pale kwa mbele kidogo, ukienda mbele kidogo huko kuja minazi minazi hivi ndo kwake.
Basi kama ni hivyo, haina shida, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hiyo.
Nisamehe wangu.
Je, ulienda kushtaki kituoni labda?
Sienda bana, siwezi mume wangu, nimeumia.
Na wewe umezidi kuhangaika hangaika bwana.
Lakini mume wangu mimi nakupenda, naomba urudi nyumbani.
Wewe ungekuwa unanipenda ningekuwa nakufumania kule.
Lakini mimi siwezi bila wewe jamani.
Hebu sogea kwanza huku. Umefuata nini huku?
Sasa mke wangu, wewe umetoka kule kwenye chumba kizuri eh? Umeniacha nalala peke yangu. Ndio maana yake nini eh? Usiku kama huu unaniacha peke yangu na baridi kama kweli? Unatoka kule unakuja mabandani kulala. Chumba cha huwa kichwa kulala kuku nitakunuka mavi ya kuku.
Hivi mbona unapenda kero sana wewe? Hivi wewe mzima kweli wewe? Unaitaka saizi kuja kumnungisha jasho siku huu nani?
Sasa hizo kashfa mimi mume wako. Na mimi nilichofuata haki yangu mama yangu kweli.
Mume wangu hiyo.
Halo. Oya kaka. Inakuwaje mwanangu? Kama kawa vipi? Ah, fresh mwanangu. Kaka, unajua huyu mwanamke nitakuja kumfanyia tukio hili. Nitakuja kumfanyia tukio, dunia nzima itanishangaa. Haiwezekani. Haiwezekani anifanyie mambo ya Oya, huwezi amini ndugu yangu, nimefanya kazi ngumu sana. Yaani nimefanya kazi kubwa, afu yaani malipo tofauti yani nilivyotegemea. Haiwezekani kabisa yani kaka. Ni lazima nimuoneshe. Nitakuja kumfanyia jambo hilo hata nisahau. Na nadhani atakuja kujua mimi rangi yangu upande wa pili nipoje nikiwa nimebadilika. Nimefanya kazi kubwa rafiki yangu. Yaani Makubaliano yalikuwa ni mengine, anakuja kunigia shilingi 2000. Nimefanya kazi ya kuhatarisha uhai wangu. Sema nikwambie kitu. Itajulikana tu final ni nini. Kwa sababu bado anacheza na akili yangu. Ila atakuja kunitambua kiundani. Hapana, hapana, ni lazima nimuoneshe, lazima nimuoneshe kwa sababu mimi haiwezekani. Mimi mtoto wa kiume hawezi nitadharau kama zile. Eh? Alafu anajua mimi nimepoteza muda wangu kiasi gani. Yeye anakuja kufanya vitu vyake vya ajabu ajabu tu, yani kwamba eti anachukulia mimi poa poa. Mimi sio poa ise. Mimi sio poa.
Vipi rafiki yangu?
Sawa, inakuwaje?
Sema rafiki yangu, mambo yanaendelea hapa kijijini.
Mambo gani?
Sio bwana Uzuri, habari zake. Sema tukimpata yule Tausi atapata mambo mengi sana, maana ana mambo mengi yule binti yule. Tausi huyo wazima kabisa.
Za saizi. Jamani, hivi mnajua kinachoendelea huko mjini kuhusu Uzuri? Maana mdogo wangu hawa kanambia Uzuri hali yake sio nzuri kabisa. Sasa sijui amelogwa au ni lazi.
Yote yanawezekana. Razi, kurogwa, hayo yote yanawezekana. Maana yule ndugu yetu sasa hivi hana tena maisha. Ila nyinyi razi ya mama inatafuna kuliko hata uchawi.
Jamani, huyu ndugu yetu angekuwa mwelewa asingemfika hapa. Yaani anakuwa mshamba wa mapenzi.
Haya basi sasa tufanyaje?
Haya jamani, kwa elimu.
Suzi mwanangu, usiniogope. Naomba uondoke hapa. Hii sehemu si sahihi na wewe kuishi. Watu unaoishi nao hapa ni wabaya, wana roho kama wanyama.
Kwani kuna nini mama mpaka unaniambia niondoke?
Hapa ondoka, nina kazi yangu nataka kuifanya.
Safari njema mama yangu we, safari njema we, Mungu akujalie uliko, ibilisi akupitie. Oh mamangu mzazi, mama yangu mzazi, nilikupenda sana, oh nilikupenda mama, oh nilikupenda mama yangu, nilikupenda sana. Oh mama yangu mimi nilikupenda. Oh, dunia dawa, walimwengu shujaa, walimwengu shujaa mama. Oh mama yangu, mama yangu, oh mama yangu we, mama yangu bwana, mama yangu bwana, isishuke, najifunika kabisa kidogo. Safi nuru sasa kutosha.
Itakuwa vizuri. Oh, itakuwa safi sana, safi sana, itakuwa bomba bwana. Ndala. Hii ndala sina haja kwenda dukani tena. Kweli? Kweli? Hii itakuwa sina haja kwenda tena dukani akiamuka.
Mimi yale yote yaliyotokea ni shetani tu alinipitia haki ya Mungu, lakini sikukusudia. Kwa nilikuwa nakuomba mume wangu, niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe. Unajua tunavyoishi humu ndani, unanikalia tu kimya, sio vizuri. Toka umeniambia sawa, nimekuja hapa nyumbani, lakini unanikalia kimya. Naomba unisamehe babangu, naomba unisamehe.
Nisikilize mpumbavu, nikwambie kitu. Swala la msamaha mimi na wewe kwanza unabidi ufute. Unanielewa? Msamaha kutoka kwangu unabidi, yani usiutambue kabisa. Sina msamaha na wewe na wala sitokusamehe, na sitokusamehe mpaka nihakikishe lengo langu nalitimiza. Unakuja kuniomba mimi msamaha. Unatambua mimi thamani yangu? Yaani bado unaniomba msamaha, umetoka kutembea na ule mpumbavu na bado tena kaongezeka mganga. Unaona nichukuliaje mimi?
Sio hivyo mume wangu. Sasa yule mganga mimi yule alinibaka, lakini mimi alikuwa kusudio langu.
Alikuwa kusudio lako. Kusudio lako lilikuwa lipi? Na huyu ambaye nilikuja kumfuma hapa kilikuwa nini kile?
Yule rafiki yangu tu.
Nisikilize. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho huyu hukutegemea kabisa katika maisha yako. Naanza na wenzako kisha nakuja kumaliza na wewe. Tena kwa kukuonyesha kwamba mimi ni mshenzi wa tabia. Pumbavu. Sasa nakwenda huko huko bwege.
Umenifanya mimi mpumbavu kiasi gani? Eh? Unajua umehatarisha maisha yangu. Eh? Nimefanya kitu kikubwa sana. Eh? Nimeuza uhai wangu kwa sababu yako. Wewe kwa nigebe shilingi 2000.
Raji, usinifanyie hivyo.
Nakumwaga utumbo.
Hapana Raji, usinifanyie hivyo, nakuomba. Mimi nawe tutakuwa pamoja na kuahidi. Na kuahidi Raji, nitakupenda kwa dhati na nitakuwa na wewe. Naomba usinifanyie hivyo. Raji, kumbuka hapa tupo kwangu. Mume wangu akija akitukuta tuko hivi, uone kama itakuwa kuna shida. Raji, nakuomba na kweli tutakuwa wote na nitakuonyesha mapenzi ya kweli.
Usicheze na akili yangu. Usicheze na akili yangu.
Ugeni huo. Vipi rafiki yangu?
Kwema.
Wazima kabisa. Vipi tena, mbona mabegi?
Nimekuja kuaga maana naenda mjini.
Mdogo wangu hawa alikuja kunichukua niende kwa mama mdogo.
Huyo mwenyewe yuko wapi sasa?
Hawa yeye alitangulia kwa sababu alipigiwa simu kuna safari ya kwenda Ngome.
Oh, sasa rafiki yangu unaondokaje mjini? Mimi nitabaki vipi hivi jamani? Si nitakuwa mimi mpweke nishakuzoea rafiki yangu.
Naenda mara moja afu nitarudi. Maana naenda na mtoto wa dada.
Sasa kwa nini asiondoke huyo mdogo wako kabaki wewe?
Tarudi siku moja moja kuja kuwaona. Sinajua nataka nikabadilishe mandhari.
Ah, rafiki yangu, nitakuwa mpweke, nishakuzoea mwenzio. Mimi nitabaki nani tena kijijini jamani, nitabaki na nani mimi? Nishakuzoea mwenzio. Hautarudi wewe.
Hamna bana, nitarudi.
Sema sasa ukiondoka huko mjini, wewe nitakupata tena na hivyo ulivyo wewe mjini watakuacha salama kweli wewe. Nishakupoteza wewe.
Haya bana, kwa heri. Tutawasiliana.
Jamani. Nishapoteza tunda langu rafiki yangu kabisa yule. Ndugu yangu, kile chombo nilikuwa nakielewa kichizi yani. Maneno tu ya kumwambia. Unajua tena ukishatengeneza urafiki na wanawake.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Mwenzetu vipi kwani? Mbona kama chizi? Ama uchafu muda umekuja nayo yani? Sinaongea na wewe. Kwa hiyo ndani siku hizi umekuwa ni jalala. Ukitoka huko na mauchafu yako uje nao ndani. Hivi una matatizo gani wewe? Na alokuambia uje humu nani? Nani kakuelekeza kwamba hapa wewe ni nyumbani kwako? Anaomba unyanyuke utoke. Hapa hakuna kinachokuhusu. Kama ulikuwa hujui, kuanzia leo humu ndani wewe hapa kuhusu. Anaomba unyanyuke uende. Nyanyuka utoke. Wewe. Haya, nyanyuka. Hebu nyanyuka haya. Beba uchafu wako, nyanyuka. Haya, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka uende.
Bora nilipokukuta. Tena nilikuwa nakuja kwako. Umenielewa? Hebu tulia. Sawa wewe. Nataka uniambie wewe ni mganga au ni tapeli?
Hapana, mimi sio mganga.
Kumbe ni nani?
Sio mganga kaka.
Wewe sio mganga, kumbe ni nani?
Njaa tunatuponza ndo mtu anafanya nini kwa mganga.
Sasa kama ni njaa, kwa nini unafanya kazi za uganga na unatapeli watu na unabaka wake za watu?
Njaa ndo inasababisha mpaka mtu anajifanya kuwa mganga.
Pumbavu wewe. Nitakuja kukuua mimi. Kenge wewe. Nitakukita guu mimi. Pumbavu ni.
Mama mdogo, nimekumbuka. Kuna kitu nataka nikuulize.
Swali gani uliza?
Hivi unajua kinachoendelea kwa familia ya mzee Elwesh?
Najua huyo hao walikutana huko na Uzuri. Wakaambizana huko, wakaja hapa ndo wakanitulia huo mzigo.
Eti nasikia siku hizi Uzuri amekuwa chizi.
Mimi sitaki hata kujua mambo yao. Yaani haya mambo ya Uzuri sitaki kabisa yaani toka wamenitimua kwenye msiba. Sijakanyaga tena nyumbani kwao na sihitaji hata kukanyaga.
Kwa ndio kuniambia tangia msiba umeisha hujawahi kwenda.
Hata hamu ya kwenda na wala ya kuyasikia hayo yanayotokea huko. Mimi mchawi nikafanya nini? Hivyo walivyokanitimua uliona na mapanga juu kwa juu juu kwa juu. Hadi yao wenyewe hapa kapigiwa simu kashaondoka Oman. Hayupo hapa kota.
Kwa arudi tena.
Ndio kashaenda kufanya kazi tena naye kaenda kujitafutia maisha yake, arudi hajafanya nini?
Mimi mchawi tena nimebaki hapa. Wao sina la kufanya, sina mbele wala nyuma. Wao yakao yanawaendea kila siku, mchawi yule, mkokoya mchawi, mkokoya mchawi.
Sawa, itakuwa ni lazima mama yake anamsumbua.
Atajijua mwenyewe bwana. Mimi sitaki tena tusiongelee mambo hayo, ongelea mambo mengine. Ah, na wewe.
Alafu bibi, mimi nije kwako nimeshakuja, nitaka utafute kazi na maisha kama ya kwako.
Haya tena mimi ndio wakukaa na watu tena. Kesho mchawi. Wala haina shida. Kazi tu. Kazi mimi nitakutafutia. Na tuseme tu umeshapata. Maana hapa kuna mzee nani, mzee Bakari alikuja jana hapa akawa anataka mfanya kazi. Kwa vile ngoja nikamuulizia baadaye kazi utapata, lakini mimi ninachohitaji kutulia. Nyinyi watoto mnaotoka kijijini mkishafika hapa, mkimwona huyu basi ngongu ngongu ngongu, amtulii. Mimi ninachohitaji kutulia. Maana wakikuona uzuri weupe watosha Mwarabu, pikipiki zitakuwa ziishi huko utakwenda kufanya kazi huko. Maana mabodaboda wanasumbua wakiona mtoto wa watu nzuri. Karibu, twendeni ndani. Yaani nyie.
Laji vipi?
Fresh, unajua
Kama kaonekani.
mwanangu wewe acha.
Mambo mengine?
Unajua harakati za mtu mweusi.
Majuzi kati hapo umenipigia simu ukanieleza kwamba kuna jambo nataka kwenda kulifanya kwa nani? Kwa Mary. Ulifanya jambo gani?
Oya, yule demu kanileta miausho ujue Nova yule wewe. Yaani kanileta miausho yule demu. Mimi nimeuza roho kwa ajili yake rafiki yangu. Eh? Nimefanya tukio kubwa, afu malipo yake kwenye jamii buku mbili. Afu sio makubaliano yetu. Unajua nilichomfanyia nini? Oya, nimeenda kumletea mtiti nyumbani kwake. Ah, mimi kisa nimemchomolea kisu.
We, usiniambie.
Nimemtikisa, nimemtikisa. Unaonaje? Nisamehe, sije nini? Dakika mwisho ndo kidogo ile roho ya huruma ikaanza kunijia. Sasa unajua hapa mimi nikafikiria serikali, nikasema serikali wapo. Naweza nikafanya tukio hapa mimi nikapotelea ndani.
Jambo lilofanya mwanangu amefanya jambo zuri sana. Na ungehakikisha hata ungemuua kabisa yule demu. Ili likawa funzo kabisa kwa wanawake wengine kuchezea hisia zetu sisi.
Eneo. Unajua umezingua kabisa. Sasa sijategemea kabisa kwa utanishauri kama huo. Ningemuua. Sasa hivi mimi ungeniona hapo.
Lakini hujakosea. Analopanga mwanadamu Mwenyezi Mungu pia analipangua. Kwa hiyo hujakosea mwanangu, uko sehemu salama.
Ah, wewe na wewe.
Kweli mwanangu, mimi nawahi.
Ushamisi vitu vyako, mimi sijakuelewa wewe.
Mimi nawahi bwana.
Baridi poa.
Poa.
Shamsa, nimesikia maneno mtaani kwamba mume wako alikuwa anampiga mganga wa kienyeji. Na isitoshe alikuwa anaongea maneno makali sana. Alafu cha kusikitisha cha ajabu, kumbuka mume wako alishawahi kutufumania kwako. Hivi hii imekaaje Shamsa? Au unanisaidiaje? Tunafanyaje Shamsa? Kwa sababu siko sawa.
Binafsi unavyoniona huu mguu hapa,
Ndio.
nashindwa hata nianzie wapi. Yaani ametoka nyumbani amekasirika, ashauriki, yaani ameondoka ameghadhabika. Sasa hizo tetesi unazoniambia umezisikia mtaani, mimi binafsi sijazisikia, ila wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuniambia, na ndio maana mimi nimekimbilia hapa kwako kuja kukuambia haya yanayoendelea. Yaani mume wangu ametoka nyumbani amekasirika, amefula hatari.
Kwa mimi sijui.
Unajua kama nimeshasikia akampiga mganga wa kienyeji, je, mimi nitakuwaje? Nafikiri itakuwa ni mbaya zaidi.
Sasa
So tutafute namna Shamsa. Mimi sitoweza nakwambia.
kwa unataka mimi nifanye nini Jafet?
Mimi na wewe tutafute namna ya kumkwepa yule, au mimi ni move on.
Nyamaza. Siku zote nimekwambia mimi ninakupenda. Kuna vitu adimu ambavyo mume wangu hana. Si umenielewa? Sasa ukiniambia eti mimi nataka ni move on, kirahisi rahisi tu inawezekanaje?
Shamsa, siwezi kuharibu maisha yangu panapowezekana kwamba kuachia.
Kwa ndo tulipofikia.
Shamsa,
Hivi wewe ni mwanaume gani unayeshindwa kupambania penzi lako? Ndio mimi ni mke wa mtu. Inajulikana mimi ni mke wa mtu ndio. Si unanielewa? Lakini ulivyokuwa unaniambia unanipenda, hata mimi nakupenda, ndio maana nashindwa kumove on kwa sababu nakupenda sana.
Eh? Vipi bwana ndugu yangu?
Ndugu yangu,
Vipi tena, mbona kwenye miti upo unaonekana kama uko kwenye dimbwi zito la mawazo? Shida nini ndugu yangu?
mtihani mkubwa sana.
Tatizo nini?
Nitokea kipindi ameondoka Tausi, yaani nimekuwa na matatizo makubwa mimi na mke wangu. Yaani kila siku maugomvi. Yaani anataka mimi niende mjini, wakati kijijini mimi nishapazoea. Yaani tafalani. Yaani ugomvi kila siku, kila siku ugomvi. Na kusema kabisa yani sipoenda mjini tunaachana kabisa.
Sema nini? Hawa wanawake hawa wakishakuwa mashoga hivi marafiki, wakiachana tu kidogo, muda wote akili zao zinakuwa zinaambatana. Mimi mwenyewe maisha kijijini hapa yashanishinda rafiki yangu. Hapa mwenyewe akili yangu yote inaanza kwenda mjini. Maisha ya shamba yashanishinda kabisa. Kwa badilika ndugu yangu, maisha ya shamba hivi hadi lini? Hebu twende mjini tukaangalie mambo mengine. Mjini kuzuri, hamna mtu ambaye hapendi kwenda mjini bana rafiki yangu. Usiwaze sana ila tafakari. Kama linakufaa twende mjini, ila kama likufai wewe endelea kubaki hapa.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Haina shida hiyo ndugu yangu.
Basi sawa rafiki yangu, mimi hivyo badilika, machangamka. Mimi ngoja niende kidogo hivi, nitakucheki.
Poa poa.
Ah bana, poa. Kwaheri.
Kilichokutoa ndani kuja kukaa hapa nini? Ndani vyombo vichafu. Ndani mchanga umejaa kibao. Wewe umetoka hapo umekuja kujikalisha hapa kimya. Una matatizo gani? Sina ongea na wewe, unaniangalia nini unisikii? Yaani uchafu wa shamba ndio unauleta hapa. Umetoka huko kwenu na uchafu chafu, yaani ndio unakuja kuleta hapa. Mimi kwangu pasafi, sitaki mambo ya uchafu. Ukiamka asubuhi, weka mazingira safi, njoo kae nje. Lakini ndani umekuacha kuchafu, mainzi yamejaa, vyombo vyote vimejaa mainzi. Maana yake nini?
Bado na mdogo. Sipo sawa. Na kinachonisumbua ni kichwa.
Hapana mama mdogo, siko sawa. Kinachonisumbua ni kichwa. Kichwa hicho kina nini? Una maruania? Na kuuliza una maruania, una mashetani?
Nikiwa sawa nitafanya usafi mdogo.
Hapa kwangu sio pa kuumwa kichwa. Hapa ukija ni kazi tu. Yaani mimi niende huko nikahangaike, nirudi hapa, nioshe vyombo, nifanye usafi, nifagie, wewe umekaa hapa. Unenepeane tu. Mimi nakonda, wewe unanenepa. Kuanzia leo ukiamka asubuhi anza kufanya usafi kwanza. Mimi hapa kwangu sio kwa kuja kujitekeza tekeza. Kujidekeza huko shamba huko. Tena usinijibu. Kimya. Pumbavu mkubwa.
Sinaongea na wewe. Kilichofanya ufike usimame hapo usiingie ndani ni nini? Haraka pita uingie ndani uje utambuke hapa. Wewe hayo. Haya pita hapa uingie ndani uje utambuke. Sasa kinachokushtua hapo ni nini? Yaani mimi nakwambia upite uingie ndani, wewe unajishtua. Empita uingie ndani.
Uzuri mwanangu, usiende huko, sio kuzuri. Huyo sio mtu mzuri, japo hukunijali, ila nakwambia usiende huko.
Yaani wewe mimi nakwambia unaanza kumtaja mamako. Ama kweli wewe umechanganyikiwa wewe. Naona laana tayari ishaanza kukamata wewe. Acha kuangalia hapo, nimekwambia ingia ndani. Yaani unafikia kuondoka au nisikilize wewe?
Habari yako?
Salama za leo.
Safi, kwema.
Kwema, haya, za mtokako.
Huko nitokako wala sio hakuko sawa kabisa. Mama, afadhali nimekukuta. Maana nilikuwa nipo katika matembezi yangu, najikuta nimetokea hapa na kuonana na wewe.
Ongea sasa nikusaidie hicho unachotaka wewe nikusaidie.
Mimi labda niseme jambo moja, kwa sababu naona hata hivi ninavyokuelezea na kuona upo kama katika yale mazingira yale yaliyopita kipindi cha nyuma. Lakini mimi ninachokuomba kwamba usifikirie yale yaliyopita, nisikilize mimi ninachotaka kukiongea hapa.
Hata kama hivyo nyinyi wakunifukuza mimi na mapanga, na mnajua kabisa pale kwenye msiba, mchawi huyo, mchawi huyo, mchawi huyo, uchawi huo ninautoa wapi mimi? Nyinyi watoto mlivyokuwa wabaya, hamkuwa na huruma kama huyu ni mama. Wapi? Eh? Yule alokafa ni mdogo wangu mimi. Lakini nyinyi hamkujali hicho. Kweli?
Lakini mama, sijui hata nisemeje. Sijafanya mimi, aliyofanya ni kaka.
Hata kama mwanangu, wewe umeshindwa pale ulivyokakaa kuinuka kuja kunitetea. Ulishindwa. Singekuwa mbwai na bora iwe mbwai. Wewe anadhalilishwa mama yako pale unakubali tu. Kama angekuwa mwingine angesema ngoja ninyanyuke kwanza nimstiri kidogo mama. Lakini wote mmekaa kimya, mimi pale nadhalilishwa. Mtoto yule akili ana. Haya, lile panga lingenipiga kichwani. Leo nimekufa, Ungemwomba nani ushauri?
Sasa pale mimi sio nyumbani kwangu, pale ni kwa kaka. Na ukija kuangalia maamuzi yote anayo kaka. Na ule msiba alikuwa ameubeba kaka. Umeona kitu iko? Alafu ukija kuangalia yule mwanamke ambaye anaishi naye ni hatari. Kiasi kwamba mtu unashindwa kusimama kama ndugu au kama mwanafamilia, kutokana yule kaka mwenyewe alikuwa amedhibitiwa sana na yule mwanamke. Wewe unadhani mimi nakusaidiaje hapo mamangu?
Na huyo kaka kwenye anatalukia wapi? Yuko dunia gani?
Kaka bwana, tangu nionane naye mara ya mwisho katika kwenye uchochoro ule mzee jua kali pale. Ndio tulionana pale mara ya mwisho ilikuwa vile, na hatukuonana tena mpaka sasa hivi. Ila tu kwa tetesi za watu ninavyosikia kwamba yule bwana sasa hivi kaanza kuchanganyikiwa akili. Ila bado sijaonana naye.
Basi na bado na bado yatankuta mengi. Lazi ya mama ni ngumu, hata kama mama mdogo naye anatoa lazi. Nakwambieni kabisa, lazi ni chungu kama subiri. Sio kama uchawi mnaofikiria nyinyi huo. Ewa anaofikiria yeye, mama mdogo mchawi, mama mdogo mchawi. Uchawi ni bora uchawi kuliko ni lazi.
Sawa.
Kamfikishie huko ukimuona.
Tuondoke.
Haya, twende. Sasa wewe ulikuwa umetoka huko unaenda wapi? Twende huko.
Naenda hivi.
Mzee.
Naam.
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam, habari gani?
Salama kabisa.
Karibu.
Asante.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Hatuonani mzee.
Nipo mzee.
Eh?
Nipo.
Uko wapi?
Si hapa hapa tu mtaani.
Kweli? Ah, sawa.
Sasa mzee.
Naam.
Mimi nilikuwa naelekea sehemu hapo.
Ndio.
Sasa nikapita mazingira haya nikaona kidogo nije nikusalimie mzee wangu.
Sawa sawa.
Bibi yupo?
Bibi yuko ndani. Lakini amelala.
Basi tuachane na hayo. Nimekuja hapa mzee wangu. Nataka unishauri kitu.
Kitu gani?
Ni swala la kawaida tu. Mfano ungekuwa wewe.
Ndio.
Yaani una mwanamke wako. Unamjali kwa kila kitu.
Ndio.
Pesa, mavazi, chakula, yani chochote anachokitaka.
Sawa sawa.
Unampatia. Nani na muda mwingine unakorofishana paka na ndugu zako kisa yule mwanamke.
Sawa sawa.
Lakini yeye hilo hajali.
Sawa sawa.
Hivi ungekuwa wewe ungefanya nini?
Aha, ni hilo tu. Sasa cha msingi na kushauri kitu kimoja. Huyo mwanamke hakufai, achana naye. Naelewa eh? Achana naye kabisa. Kama imetokea hivyo.
Hilo nimekuelewa mzee. Lakini kwa upande mwingine ningekuwa mimi kabisa. Mimi ningemmaliza, ningemuua mzee wangu. Mimi na roho mbaya sana.
Kumuua tena? Hapana. Usifanye hivyo kumuua. Kwa sababu kuna jela utaweza kuingizwa ndani.
Sawa babu, mimi ni ushauri tu nilikuwa nimejia kwako.
Haya sawa, basi ushauri wangu ndio huo, unisikize na unielewe.
Sawa, nimekuelewa. Akija basi bibi mwambie nilikuwa nimepita kuwasalimia.
Haina shida.
Haya. Mimi naondoka.
Haya, karibu sana.
Asante.
Ujeni ndugu yangu, maisha kijijini yamekuwa magumu sana. Muhimu kupambana. Sema nini na hizi mvua zinavyonyesha hivi? Vibarua vinajitokeza vingi sana yani. Sasa nimepata chanda mchanga kama hivi na fosi fosi hapa, uhakika. Alafu kuna shamba moja la kulima pale mzee nani yule? Hilo tukilipiga hilo, hilo hela. Sema hapa napambana pambana hivi nijichange nipate hata Vincent. Kama mtu akirudi hapa akute niko ndani ya 6 kwa 6 nipate godoro langu safi.
Mwanangu. Yaani umeanza vizuri, unamaliza vibaya. Yaani muda wote unamwaza Tausi tu yani. Yaani kila siku mimi nina matatizo. Kila siku ugomvi tu na shemeji yako. Yaani siku utasikia nimembamiza, nimemvunja vunja. Yaani ndio maana ananifanya nachukia mapenzi yani.
Hamna, sema nini nikwambie kitu? Wanawake ndio wanavyotaka hivyo. Wewe kugombana na shemeji kila siku nini? Wewe force tafuta hela. Hawa watoto wa kike wanapenda hela. Ukiforce tu mazingira ukipata hela, hata mtu mwenyewe anakuelewa. Hiyo safari za kwanza kwanza mjini, usijui kuanza kwenda mjini huko. Anaweza akazipotezea. Tafute hela. Ila ukiona amekuzidi, wewe kubaliana naye uende mjini. Au kama vipi, wewe mwache aende, wewe baki kijijini hapa tuforce. Sema mimi mwenyewe maisha kijijini nimeachoka ndugu yangu. Hapa napambana nikipata vijisenti mjini naenda kuforce huko. So unajua unaona wenzetu akirudi huku, mabisho kichizi yani. Tupambane mwanangu, mimi naenda kutafuta hela tena mjini huko. Hapa nikipata tu vijisenti uhakika.
Sasa mimi nimekuelewa. Haina shida.
Basi sawa rafiki yangu. Mimi nipo na force force hapa.
Basi sawa.
Fresh. Sema na cheki basi au vipi?
Poa poa.
Poa.
Lazima nimepewa mimi na mama yangu. Kulewa nalewa mimi, mtu anakuja kuleta kero mama. Wewe unakuja hapo unaongea kitu unanipangilia mimi au unasema unaletea ujinga ujinga. Maana nini sasa hiyo?
Hii noma kweli.
Noma eh? Wewe unajikuta ndo mwamba, unajikuta mwamba, unaita mimi noma.
Mimi nakwambia leo sikiliza, wewe usije ukanichukulia chukulia mimi poa simple. Kenge wewe. Wanakuja tu na roho mpumbavu ni unakuja sasa. Ndio maana nini wewe kenge?
Habari witch doctor. Huku sio salama, yaani naona mambo yako tofauti kabisa yani. Maelekezo yote nimefanya, yani kila kitu ulichonielekeza nimefanya vile vile, lakini yule mtu bado kaning'ang'ania hapa nyumbani, bado anarudi kama kawaida. Dawa nimefanya, yani nimefanya vile vile kama ulivyonielekeza. Amerudi na katambuka, hakuna kilichomkuta. Na hicho ndo kinachonichanganya mimi, hata sielewi. Mbona hayawi? Mimi nachotaka yeye aondoke, simtaki humu ndani. Bado anarudi. Haya, nitakuja. Mimi sijui nilifanyaje ile jitu hili. Sipendi mimi kuliona.
Habari yako? Wewe unaonekana ni mgeni wa mitaa hii.
Ndio.
Unatokea wapi?
Natokea Rufiji.
Rufiji mpaka Dar?
Ndio.
Okay. Unajua mimi ni mwenyeji mitaa, yaani kitaa kizima hichi wananijua. Sawa, lakini sijawahi kuona mrembo kama wewe. Kiukweli umebarikiwa kinoma. Sijui tunaweza tukaongea kidogo.
Sawa, nakusikiliza.
Ya, yaani unajua nini? Mimi nimekuelewa. Yaani mimi sitaki kuzunguka mbuyu, sijui niende wapi nifike wapi. Yaani mimi nimekuelewa ile ile. Kama vipi leo leo tukamalizane. Yaani nimekuelewa kinoma yani. Sikufichi.
Ya Rabbi. Mungu nisaidie mie. La! Mungu wangu. Yaani mimi nakutafuta nyumbani kote natafuta kumbe uko huko. Wewe mtoto unalana? Nakuuliza wewe unalana?
Sasa bi mkubwa, kwani shida nini bi mkubwa?
We! Ishi hapo hapo. Yaani nimekuta mtoto wako pale bi mkubwa, bi mkubwa nini hapo? Maana yake nini? Wewe unakuja kusimama na mtoto watu, wewe una kazi? Una kazi na kuuliza? Unataka kumpa nini? Una hela wewe? Wewe si unafugwa tu pale kwenu pale. Alafu unakuja kusimama na mtoto wa mtu kichocholoni hapa.
Sasa hayo matusi bi mkubwa bwana.
Nina hiari ya kukutukana. Tena wewe mpumbavu, akili una. Wewe ukakaa na mtoto wa mtu huko kichocholoni huko. Tena wewe nakwambia ukome. Yaani mimi nitoka huko nikahangaike, nirudi, nipike, nimekuta ndani kuchafu. Wewe haupo, Yasimini hayupo, mmeenda wapi? Kumbe ndio mko huko. Tena Mungu tu ya Arabi kunipitisha njia hii, nikitaka kupita kule nikapita njia hii. Kumbe Mungu ndo ananivutia nije nione maafa haya. Yaani natamani nikufinyange vinyange nikutupwe tupwe Yaani wewe hasira nilizokuwa nazo natamani hata hapa moyo utoke nikutupie wewe mbwa wewe. Maana gani haya? Nani unataka kufanya usafi? Rufiji ulikuwa hivyo hivyo, basi na huko usitena, kesho unaondoka. Haukai hapa. Unaondoka nakwambia, pumbavu mkubwa. Haurudi leo nyumbani. Lala huko.
Poa, baadaye bwana, ishakuwa noma.